Chambua na kudadavua kurasa za magazeti.
Yes.
Tunaanza kutazama kurasa za magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini nikukumbushe msikilizaji, unayo nafasi ya kuchangia kile ambacho unakisikiliza kupitia nambari zetu za simu ambayo ni 0743666622. Lakini pia niandikie mimi pale Instagram official Shehana underscore Mzaina, itakuwa vizuri zaidi. Nitakuja niusome ujumbe wako hapo baadaye. Sasa gazeti ya Habari Leo ninalo mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mpango acharuka ongezeko la ajali, aagiza adhabu barabarani zipitiwe haraka, akero bovu wa magari ya wanafunzi, bodaboda 376 wafa kwa mwaka mmoja 2023, jumla ya watu 1647 wafa ajalini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo umepambwa na habari picha ikimuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akimkabidhi waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni wa pili kushoto kitabu cha mpango wa mkakati wa taifa wa usalama barabarani 2024 2025 hadi 2026 2027 wakati wa ufunguzi wa wiki nenda kwa usalama barabarani. Maadhimisho haya ya miaka 50 ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma jana. Sasa bwana, habari kubwa, Mpango wa charuka ongezeko la ajali.
Adhabu ziongezwe. Moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea ulemavu wa kudumu na watu wanashindwa kufanya maendeleo ni pamoja na zile ajali za watu kukatika miguu na mikono. Lakini kuna siku moja Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa katika ziara mkoa fulani.
Ndio.
Sasa katika ile safari akakuta yale zinaitwaje zile bumps au matuta.
Matuta. Matuta.
Akaona matuta yako mengi sana kwenye ile barabara. Akajiuliza kwa nini haya matuta, na akaja kupata jibu kwamba watu wengi wanapokuwa barabarani, yani wanakuwa na spidi kali sana. Basi ni tunnels ambao wanaweka.
Ndio mbona.
Tunnels ambavyo wanaweka yale matuta kwa ajili ya kukinga ajali, na akaja akagundua kwamba njia ile watu wengi sana wanapenda kupita yani kwa mwendo kasi zaidi. Unaona Kitu ambacho mtu anaanza kujifikiria kwa nini haya matuta yako mengi zaidi. Mwendo mkali imekuwa ni tatizo. Lakini pia tuseme kwamba watumiaji wa hizi barabara, ilikuwa ni wiki iliyopita kama sio wiki mbili zilizopita, pale Makambako, ile barabara kwenda Mbeya lakini kwenda Iringa huku, walikuwa wanapima kuna kipimo kile cha kwamba kama mtu kalewa au hajalewa kwa madereva.
Ndio. Ndio.
Tutauli na ikupe wapi sasa na wewe?
Mimi hapa msimamo wangu unasema hivi. Hakuna haja ya kupeleka mtoto daycare akiwa na umri wa mwaka mmoja. Sasa we mama una faida gani ya kuwepo?
Niko kazini bwana.
Kazi gani?
Huko kazini Neema, tumekwambia kuna excuse kwa watoto kwa wanamama ambao wao huwaga wana tunajua tuna
Sasa kale katoto nitashinda nako kazini jamani.
Shinda naye.
Una masaa labda pengine 8 upo ofisini, utaenda naye mtoto kazini?
Aya, huyo aya mtoto, aya mwaka mmoja yuko daycare. Hajui ladha ya mzazi wake.
Ajui laza wapi? Kwani nikwambia na huko huko.
Wewe unarudi saa ngapi kazini?
hivi kwanza Shehani kwenye
Saa 10.
Saa 10 unarudi kazini. Aya mtoto toka asubuhi mpaka jioni yupo kule, yuko na mwalimu.
Saa 10 niko naye hapa.
Huyo mwalimu ana watoto 4 5 wa kuwasimamia. Ana uwezo wa kumpa malezi kama unayompa wewe.
Si anampa.
Mambo gani haya? Nalo gazeti Nipashe mikononi mwangu.
Okay.
Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lissu ahofia pesa chafu kupenyezwa Chadema. Lissu ahofia pesa chafu kupenyezwa Chadema.
Ila Lissu bwana.
Ashangaa matumizi makubwa, asema aliwahi kufuatwa nyumbani na kitita. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
We, kwa hiyo anaijua hiyo.
TAKUKURU bwana, naomba muwasiliane na Lissu.
Hey, na Lissu bwana kwenye habari za pesa chafu au kuna namna za chenga chenga za pesa hayuko tayari.
Ndio maana Mama Samia akaona yule simba aitwe Lissu.
Aitwe Lissu.
Hey.
Mjanja mjanja.
analalamikia kwamba kuna kupenyeshwa kwa hela chafu.
Anaona kuna fedha chafu zinapenyezwa Chadema.
Maanake sasa ndio wao Chadema sasa.
Jamani.
Yaani yeye anasema zinapenyezwa. Unajua ushakupenyeza kitu. Yaani kwa mfano hii Umeona hii inaitwaje hii? Hii ni earphone.
Hiyo.
Sasa mimi naipenyeza.
Kwa hiyo kuipenyeza ni kuilazimisha.
Sasa kwenye kupenyeza hapo ndo ninapopazungumzia mimi, unapotoa rushwa manake na anayepokea, si ndio? Kwenye kupenyezwa hapo manake ndo wako Wachadema wenzie ambaye ndo wanapokea huo mpenyezo.
Inawezekana hata wasio.
Kwani yeye anazungumzia chama hicho hicho Chadema?
Yaani umeona hii phone naipenyeza kwenye kompyuta.
Ukishapenyeza unapiga
Mahariri ameandika Lissu ahofia pesa chafu kupenyezwa Chadema. Sasa hii foni sio kompyuta ila naipenyeza kwenye sijui umenielewa?
ahofia. Mimi nakuelewa.
Ndo mimi nimemaliza kama umenielewa.
Tunachambua na kudadavua kurasa za magazeti.
Sasa undani wa habari hii umeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watoto sita watatu wa familia moja waliokufa maji wakati wakiogelea kuzikwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango agiza udhibiti wa magari ya wanafunzi. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti.
Magari ya wanafunzi afanyeje?
Ameagiza udhibiti wa magari ya wanafunzi. Kwanza amekerwa na namna ambavyo magari ya wanafunzi yalivyokuwa chakavu.
Utakuta hili gari basi lipeleke tu kwa fulani Neema Daycare.
Linapakwa rangi nzuri, gari lenyewe la hovyo.
Yaani kuna namna kama kuna utaratibu ambao sisi tumejiwekea. Yaani magari ya wanafunzi na daradara lazima ziwe chafu.
Yanakuwa magari ya hovyo. Sasa nalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe awashika pabaya polisi. Gazeti hili limeandika wapata kigugumizi kujibu hoja nzito alizoweka hadharani wiki iliyopita kabla ya vurugu ya Lamadi, wadaiwa kupokea fedha kusababisha vifo vya wawili Maswa.
Sehemu gani?
Lakini pia gazeti hili limeandika lawama za waandama kila kona, wakidaiwa kushiriki vitendo viovu dhidi ya raia. Misime agoma kuzungumza na Jamhuri hata baada ya kuombwa na ofisa wa mambo ya ndani. Habari kwa urefu zaidi bana imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti ya Jamhuri.